Jiwe hili la ufunguzi wa barabara ya Kitope Ndagaa.
Ukitaka kuijenga nchi, anza na barabara, kwa sababu barabara ndizo zinazoleta maendeleo. Nyote ni mashahidi, tukifungua tu barabara, basi ujenzi unaanza wa mambo mbalimbali. Hii maana yake ni kwamba maendeleo ni miundombinu, na miundombinu ya kwanza kabisa ni barabara na madaraja. Kwa hivyo hivi tunavyokwenda, bila shaka katika kipindi kifupi sana nchi yetu itapata maendeleo makubwa, kwa sababu hatuishii kwenye barabara. Tunafanya ujenzi wa bandari upande wote, tunafanya bandari ya Pemba, za Pemba maana si moja, tunafanya Mangapwani, tunafanya Fumba. Kwa hivyo bandari zinajengwa, viwanja vya ndege vinajengwa na barabara zinajengwa. Unaifungua nchi kiuchumi. Kwa hivyo miundo mbinu hii ndiyo itakayotuletea mafanikio makubwa ya uchumi katika nchi yetu. Nahitaji kupitisha hizi waya za internet. Kwa hiyo unapojenga karibu na barabara, wakati tunataka kupitisha maji, itakuwa mtihani tena wa kuanza kulipana fidia, na gharama za fidia ni kubwa mno. Ningewaomba wananchi, barabara mpya zinajengwa, hakikisheni hamjengi katika hifadhi ya barabara. Lakini leo unaweza wewe ukaona kwamba uko pembeni kidogo ya barabara. Hii barabara ni two ways, yani njia mbili. Baada ya muda mfupi, miaka 5, 6, 10 ijayo, tutahitaji njia nne. Tutaanza kulipa tena fidia, gharama zinakuwa kubwa mno. Kwa hiyo ningewaomba wizara waweke alama ambazo zitaruhusu kupitisha huduma nyingine pembeni ya barabara bila kulipa fidia, na tukiwa tayari kuziongeza upana barabara, basi tusilazimike kulipa fidia.
Lakini pia ni barabara muhimu sana kwa kilimo. Dahari ya miaka nyuma, Kitope ndo mahala ambapo palikuwa pakitoka chakula kwa wingi sana. Ndizi zilikuwa zinazalishwa kwa wingi hapa, mihogo inazalishwa kwa wingi hapa, viazi vitamu, viazi vikuu. Hii ni sehemu hasa ya kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa, kuweka barabara hii kutawasaidia sana wakulima kusafirisha mazao yao, iwe wanayapeleka wilaya ya Kati, wanayapeleka wilaya Kaskazini B, na kesho kutwa hapo Mangapwani. Mheshimiwa, kutokana na kazi yako kubwa unayoifanya, kutakuwa na bandari, kutakuwa na mji, watapeleka bidhaa zao katika eneo lile.
Saba, Paje Michamvi kilomita 18 na barabara za Tumbatu kilomita 15.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara ya Kitope Ndagaa Kidimni imegharimu dola za Kimarekani milioni 13.3 sawa na wastani wa bilioni 33.25 za Kitanzania. Ujenzi ulianza Mei 2025 na ukamilika Oktoba 2025. Fedha zote za ujenzi wa barabara hii zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.